Na ndugu yetu, karibu sana, na leo tuende tukaangalie namna gani tutakavyoweza kulea kuku aina ya broiler, hasa hasa hawa broiler ambao wanakuwa kwa haraka, yani wale wa siku 30 hadi siku 42, lakini mara nyingi sana huwa ni siku 35. Kwa hiyo hizi siku 30 za mwanzoni hapa tunatakiwa tuweze kuhakikisha kwamba broiler wetu yupo tayari kwa ajili ya kwenda sokoni na tuweze kupata pesa. Sasa twende tukaone ni mambo gani ambayo kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba mazingira ya kwenye kulea vifaranga hawa au kuku hawa aina broiler itaweza kukusaidia wewe kama mfugaji kuhakikisha kwamba broiler wako wanakuwa wote bila vifo. Na hii itakusaidia sana sana kwa sababu ili uweze kupata faida lazima uhakikishe kwamba kuku utakaowaleta wote wanaweza kukua na wanakuwa katika hali nzuri kabisa ya afya, na kuhakikisha kwamba unaweza kuwauza na kuwapeleka kwa.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. AGALUS TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, AGALUS TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.
Ndugu yetu, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba unapata vifaranga ambao ni bora zaidi. Lakini baada ya kupata vifaranga ambao ni bora, basi utazingatia chakula ambacho ni bora zaidi. Namna gani ya kuweza kulisha broiler? Kuna video yetu ambayo tulishatoa namna gani tutakaweza kuwalisha broiler. Fuatilia video hiyo, na kama hujaipata basi unaweza uka comment na sisi tunaweza kukutumia ukapata vyakula au chakula sahihi kabisa kwa ajili ya kulisha broiler na utaratibu sahihi. Broiler anakula kiasi gani, hata utachanganya chakula chako kuhakikisha kwamba broiler wako anakuwa vizuri. Lakini tofauti na chakula, ndugu yetu, vile vile unatakiwa kuhakikisha kwamba maji. Ndugu yetu, broiler ni kuku ambaye hahitaji sana sana mazingira ya uchafu, hasa hasa sio mvumilivu sana kwenye mambo ya magonjwa. Kwa hiyo anahitaji maji ambayo ni masafi kwa kiasi kikubwa sana, na wewe zingatia usafi kwa kiasi kikubwa sana, na si kwenye maji tu, hata kwenye chakula. Lakini ni moja wa kuku ambao wanakunywa maji kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu wanatumia muda mwingi sana kwenye kula. Kwa hiyo anahitaji maji kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ule ufugaji ambao unaacha tu mifugo yako mwenyewe unaondoka, hii inakuwa sio nzuri sana. Hakikisha kwamba mazingira ya vyombo vya maji yanakuwa na maji ya kutosha, lakini maji hayo yanakuwa masafi. Kwa hiyo hii itakusaidia sana sana katika kuimarisha afya ya kuku hawa. Ndugu yetu, swala la joto au heating ni muhimu sana sana kwa kuku hawa, na yale maeneo ambapo yana baridi kali, ndio maana kuku hawa huwa wanachelewa kukua na wanakuwa ni hasara kiukweli. Usifuge kuku hawa kwenye maeneo ambapo kuna baridi nyingi, kwa sababu kukua au watatumia muda mwingi sana kwenye kula, ambapo itakuwa ni hasara sawa sana kwa kweli. Kwa hiyo kuku hawa wanashauriwa zaidi maeneo yale ambapo kuna joto, kwa sababu kuku hawa wanapenda sana joto na joto litawasaidia wao kuweza kukua kwa haraka. Ndugu yetu, zingatia mazingira ya joto kwenye banda lako yanakuwa ni mazuri zaidi, lakini sio kwenye banda tu, hata mazingira ya nje kunakuwa na hiyo hali ya joto kwa faida hiyo kwa kuku hawa aina ya broiler. Ndugu yetu, mwanga. Hakikisha basi banda lako linakuwa na mwanga wa kutosha, kwa sababu lazima uwe na taa, lakini mwanga utawasaidia sana sana kwa sababu kuku hao wanakula usiku na mchana. Kwa hiyo itawasaidia sana sana wao kuweza kuona chakula. Kwa hiyo hakikisha banda lako linakuwa na mwanga. Kisha hata kama kivyovyote vile utakavyoweza, hata kwa kutumia tochi, hata kwa kutumia nini, lakini hakikisha banda linakuwa na mwanga muda wote, usiku na mchana. Ndugu yetu, zingatia kuwepo kwa mzunguko wa hewa mzuri au hewa safi ndani ya banda, yani ventilation, kwa sababu sehemu ambayo kutokopo na hali ya hewa ambayo ni nzuri, kuku wanapata ile hewa nzuri, mzunguko unakuwa mzuri. Hata magonjwa, hasa sasa magonjwa ya mafua na magonjwa ya kikohozi yanakuwa sio rahisi sana kuwapata kuku hawa. Kuhakikisha mazingira ya banda lako, hasa mida ya mchana, kunakuwa na hewa nzuri ya kuzunguka kwenye banda. Usiku sawa, unaweza ukashusha mapazia au ukashusha makaratasi yako au manailo, yani kwa unashusha unaziba. Lakini kwa mida ya mchana kisha kwamba kunakuwa na mzunguko mkubwa sana wa hewa safi. Hii itawasaidia sana kuku wao kuepukana na magonjwa mbalimbali. Lakini kumbuka mazingira ya usafi kama tulivyosema pale mwanzoni. Sasa hapa unaweza ukatumia kuna zile dawa ambazo unaweza ukaweka kama vile za kunawia.
Lakini vile vile hata mavazi, unavyoingia kwenye banda lako anakuwa mazingira ambayo kidogo ni masafi, kwa sababu kuku hawa wanahitaji sana sana usafi kwa kiasi kikubwa sana, na tunaamini kabisa kama utazingatia mambo ya usafi kwa kiasi kikubwa sana utaweza kuepukana na magonjwa mbalimbali.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.